Mgeni rasmi, mimi huwa najiandaa kuwa DCI, lakini nafasi ya DCI ikachukuliwa. Nikajiandaa kuwa kamishna wa Zanzibar, kamishna wa Zanzibar wakachukua. Sasa hivi najiandaa kuwa IGP.
Piga makofi kwa IGP Wankyo mtarajiwa. Woyo woyo woyo. Asante, malizia mheshimiwa.
Na hata ninaamini Mheshimiwa Amiri Jeshi wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ambaye wewe ni mwakilishi wake hapo, maombi yangu anayasikia Mama Samia Suluhu. One day please select the IGP Wankyo Ramadhan Nyegesa.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Inspekta Jenerali Simon Sirro amefanya mabadiliko katika wakuu wa polisi wa mikoa, ambapo aliyekuwa RPC wa mkoa wa Kagera Wankyo Nyegesa ameondolewa mkoani Kagera na kurudishwa katika makao makuu ya polisi mkoani Dodoma. Kabla ya hapo Nyegesa alikuwa RPC wa mkoa wa Pwani kisha kuhamishiwa mkoa wa Kagera. Na kumbuka, kabla ya Wankyo Nyegesa kuhamishwa kutoka Kagera kupelekwa makao makuu Dodoma, alifanya mahojiano na chombo kimoja cha habari na kusema angetamani awe IGP. Katika taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi ambayo nakusomea inasema hivi: Jeshi la polisi nchini linapenda kuwapa taarifa kuwa mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro amefanya uhamisho na mabadiliko kwa baadhi ya makamanda wa polisi wa mikoa. Waliohamishwa ni aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Kagera, kamishna msaidizi wa polisi ACP Wankyo Nyegesa ambaye amehamishiwa makao makuu ya polisi Dodoma. Nafasi yake inachukuliwa na aliyekuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi wa polisi ACP William Mwampagale. Aliyekuwa afisa mnadhimu mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi wa polisi ACP Teopista Malia anakuwa kamanda wa polisi wa mkoa huo na kuchukua nafasi ya kamishna msaidizi wa polisi ACP William Mwampagale ambaye amehamishwa na kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoani Kagera. Aidha, aliyekuwa mkuu wa operesheni ya mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi wa polisi ACP Mashenene Maila anakuwa afisa mnadhimu wa mkoa wa Rukwa. Anamalizia kwa kusema, ndugu wanahabari, uhamisho huu umefanyika ili kupisha uchunguzi wa tukio la tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika sherehe ya kumwaga aliyekuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani, ambapo alitoa maneno ambayo yanaonyesha kuwepo kwa ukiukwaji wa nidhamu kulingana na miongozo ya jeshi la polisi. Swala hilo limeanza kufanyiwa kazi na matokeo ya uchunguzi huo yatafikishwa katika mamlaka za kinidhamu kwa hatua zaidi. Imetolewa na David A. Misimo SACP, msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya Dodoma,